Tunaongea sana sijui Mayele kiatu chake, Saido kiatu chake, lakini nakukumbusha msimu uliopita kama una picha hata moja umeona George Mpole na kiatu cha kwenye ligi, nipo nimekaa pale nifuate.
Umekaa wapi hapo?
Mwisho wa siku ni ile award ambao kidogo inakuwa na chata ya bodi ya ligi na Azam.
Ndio.
Kwa hiyo tutoke kwanza kwenye siasa za mpira. Kama ni kiatu kije, tulikuwa tunaona zamani nanili mdhamini akiwa mtu fulani mwingine kabla ya NBC, tulikuwa tunaona kiatu kinakuja. Lakini this time tulikuwa mwaka jana tumeona ni mbao imekuja na makelele yote mpole mpole. Mpole mpole, lakini mbao ilikuja. Kwa hiyo hata msimu huu mimi sipati ile bashasha ya ku doubt kiatu ni cha nani, kwa sababu hata msimu uliopita hakikuni motivate. Kwa hiyo tuache double standard kwenye mpira, tufike sehemu. Nimeona jana taarifa inasema sijui wachezaji wakishindwa kufika kwenye tuzo kuna baadhi ya michezo wanaweza wakawa wamepunguziwa wakapewa adhabu. Tuzo zinabaki kuwa ni individual performance. Huwezi ukaforce Fiston Kalala Mayele aje kwenye tuzo. Kwenye tuzo ambazo hata hiyo tuzo unaompa akienda kuuza haifiki thamani ya milioni 1. Ni kumkosea heshima mtu kama Fiston Kalala Mayele, Saido Ntibazonkiza. Tena watu kama wa Simba, Azam wapi, unawaforce waje Tanga kwa ajili ya kuchukua individual awards. Ballon d'Or tunaona watu wanaenda kuchukulia tuzo ya mchezaji bora duniani. Mtu anaenda kuchukuliwa. How comes unakuja kuniambia eti wachezaji wa ligi kuu Tanzania lazima wahudhurie vitu vyako hivyo unavyoviandaa? Kwa hiyo sio jambo, ukiona kiongozi wa mpira, mamlaka ya mpira inatoa taarifa inawaforce wachezaji waje kwenye tuzo kama hizi, ujue kuna shida. Wachezaji washasusia tuzo, mtu anaona kama nikija kwenye tuzo anakuja kunichuuza. Msimu uliopita tumeona wachezaji wa Yanga wakuja wengi, msimu ule wachezaji wa Simba ambao walikuwa ni hizo title wako contenders kwenye hizo awards hawakuja. Hawakuja kwa sababu gani? Kamati ya tuzo haina efficiency. Hawezi kuniambia kwa mfano msimu kabla msimu hujachukua ubingwa ule uliopita, MVP amekuwa John Raphael Bocco nyuma ya Luis Jose Miquissone na Clatous Chota Chama. Ulikuwa ukimchukua Luis Jose Miquissone ukijumlisha magoli na assist, amemwacha by far Bocco. Ukichukua Chama magoli yake na assist, alimwacha by far Bocco. Kwa hiyo mwisho wa siku ukaona MVP ameenda kuwa Bocco. Kwa hiyo kama Luis Jose Miquissone na huyu Clatous Chota Chama waliweza kufika viwango vikubwa na wakuwa MVP, Bocco akawa MVP. Hata wachezaji wengine wanaona hizi tuzo kama michoresho. Kwa hiyo hizi tuzo ili wachezaji waje tuzione zina hamasa, tusione hayo maandiko sijui ukikosa nini, ziwe na ukweli. Kama ni kiungo bora awe ni yule anaye deserve, kama ni beki bora awe ni yule anaye deserve. Tusitake kubalance mambo kwa sababu Simba atasema Yanga zimeenda nyingi au Yanga atasema Simba zimeenda nyingi. Waeke ile efficiency, anaye deserve ndo apewe tuzo. Waone kama wataandika ile tangazo lao, lazima watu waende kwenye tuzo. Wanaandika hivyo kwa sababu wanajua tuzo zao zimekosa ethics. Kamati ya tuzo wachezaji hawana imani nayo, ndio maana waendi kwenye event. Kwa hiyo mimi naomba wajirekebishe kwenye engo hiyo, wachezaji watakuwa wanaenda na mashabiki tutakuwa tunafuatilia. Mimi sasa hivi nikisikia tuzo na gari bodi ya ligi sina hamu. Kuanzia tu mchezaji bora wa mwezi walikuwa wanafanya vitu ambavyo mimi sivielewi. Unaona huyu ana deserve, anaenda kuwa huyu. Kwa hiyo hata hizo tuzo za mwisho hazini motivate. Kwa hiyo waweke zile standards, tujue kabisa tunaenda kumwangalia kiungo bora, beki bora, goalkeeper bora. Tutakuja kwenye tuzo zao, wakiacha hata wachezaji. Mashabiki tutakuwa nje hata ukumbi tunasikilizia matokeo.
Labda mchezo wa Jumatatu ambako mnaenda kukutana na Azam ambako jana kamgonga mtu goli 8. Labda mchezo utakuwaje?
Yani mechi ya jana ya Azam sidhani kama inaweza ikaathiri mechi ya Young Africans na Azamfc pale Mkwakwani. Azam ni timu ndogo kwa Young Africans. Mchezaji wetu Fiston Kalala Mayele mwenyewe alishathibitisha Azam anapocheza na Yanga huwa wanaikamia Yanga, na wachezaji wakubwa siku zote wanakamiwa. Kwa hiyo kama wao wameshinda zile 8 sijui ni 7 jana, Polisi yoyote tunavyomuongelea on speaking ametoka kufungwa na Simba zaidi ya magoli 6, jana amefungwa 8. Ni timu ambayo ilikuwa tayari ishapoteza matumaini ya kubaki ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo kama wamekutana na Kibondo amejipigia, wasitegemee Yanga Afrika itakuja ile. As long as ni Yanga Afrika. Wakasema leo tuna mechi ya finali Mkwakwani. Kevo vaa jezi, Lastiboni vaa jezi, Fomau vaa jezi, Movic vaa jezi, Godianga vaa jezi, Jimmy Kindoki vaa jezi, Frank Yanga nenda kakae golini. Haitakuwa mechi nyepesi kama ni finali. Kwa hiyo kama hao wanadhani kushinda kwao 8 na sisi kwenda kushinda zile mbili za jana kwa shida, italeta chachu ya wao kuchukua ubingwa. Tukutane pale Mkwakwani alafu tutaelezana nani ni nani.
Dube.
Prince Dube sio issue kwa Young Africa, anaweza kuwa issue kwa Simba Sports na timu nyingine. Lakini kwa Young Africans mara ya mwisho kuifunga mlinda mlango alikuwa ni Faruk Shikalo kama nakumbuka msimu ule kabla akiwa anakuja kocha Nabi, mechi ya kwanza kabisa kocha Nabi. Ndio mara ya mwisho Prince Dube kutufunga na Azamu yake. Kwa hiyo sidhani kama italeta shida. Labda tu hayo mamlaka ninayoyaongelea na ninayopenda kuyaongelea yalete vifigisu figisu. Sisi tumeona bodi ya ligi ilikuwa inasema bingwa wa ligi na bingwa wa Azam Sports Federation wanaenda kucheza ngao ya jamii. Ikitokea bingwa wa ligi ndio bingwa wa Azam Sports Federation anaenda kucompete kwenye ngao ya jamii na Bingwa na mshindi wa pili wa Azam Sports Federation. Lakini juzi wamekuja wametuambia tena Ngao ya Jamii ni tournament. Tafuta duniani kote nchi yoyote ambao mechi ya ufunguzi wa ligi inakuwa tournament, njoo tubishane. Hizi ni double standard kwa sababu washaona ile kombe Young Africans wanachukua sana. Kwa hiyo wanaona kama msimu huu tena Yanga acheze Ngao ya Jamii na Azamfc litaenda Yanga. Kwa hiyo wakiacha hizo double standard wakasimamia misingi ya soka vizuri, tutakuja hapa Tanzania tunavyosema ligi ni ya tano, iendane kweli na uhalisia wa ligi kuwa ya tano. Ligi haiwezi kuwa ya tano mechi ya mwisho au mbili za mwisho striker anafunga magoli matano. Mimi nakwambia kwa ule moto wa mechi moja mtu anafunga magoli matano. Hatudeserve kuwa na top scorer mwenye magoli 17. Wewe ni shahidi. Kama tungekuwa na huo mwendelezo wa 5 5 5, top scorer tungekuwa tunaongelea saizi na magoli 30 kama sio 28. Lakini ukiona mechi za mwisho eti watu ndio wanapata goli 5, ujue kuna kigugumizi. Kwa hiyo tuondoe zile upangaji wa matokeo, mamlaka ya mpira Tanzania isimamie maadili ya mpira, haki za wachezaji, iache upangaji wa matokeo. Upangaji wa matokeo uko sana, na sio tu kwa Young Africans. Ukienda ligi daraja la kwanza ni madudu. Hamna mtu asiyefahamu situation iliyomtokea Pamba dhidi ya Kitayoso. Inafahamika na wenye mamlaka ya mpira Tanzania wanajua, lakini kwa sababu wameamua kuchagua upande wa kukaa kimya, wanaendelea kukaa kimya. Lakini kwa sababu sisi ni Yanga Afrika, tulivyosimamisha nchi leo, kuna siku ile mamlaka ya soka ya mpira Tanzania tutaisimamisha, ifanye amendment kuanzia viongozi mpaka na sheria, tuje hapa tufanye taasisi ya mpira ya Tanzania iwe moja ya taasisi kubwa sana Afrika. Sasa hizi bado tuko kwenye ligi bora, lakini taasisi za mpira Tanzania kuanzia sijui ZFF, TFF, taasisi za mpira Tanzania kwenye level ya mikoa umeshaanza kuona figisu. Wale ndio wanaopiga kura kuchagua rais wa TFF. Sasa hivi tunaona figisu inafanyika mkoani, ligi ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tuache hizo makando kando yote ili tutengeneze Tanzania imara yenye vilabu imara, yenye mamlaka ya soka makubwa na yenye mpira wa viwango vya kimataifa.
Labda neno lako la mwisho kuelekea sasa hitimisho la hilo kombe ambalo mnalitazama.
Yanga bingwa. Yanga bingwa, yani unataka uelewe kwanza Yanga ni bingwa ya ligi kuu ya Bangala anapenda kusema Yanga bingwa, Yanga bingwa, subiri kidogo bingwa ya FA. Na mimi nasubiri kidogo bingwa ya FA. Juma Shabani kuna siku nimemsikia anasema Yanga bingwa FA, Yanga bingwa FA. Na mimi sasa nasemaje, natembea na Juma Shabani na Yannick Bangala Litombo kwenda pale Mkwakwani. Na hisi kesho kwenye majira ya saa 4 usiku nitakuwa tayari niko Mkwakwani. Nitakuwepo pale, tunajua ndio uwanja wao wanaologa. Tunajua nyuma sijui kwenye majukwaa ya Urusi kuna nini?
Wanaoroga nani?
Azamfc, Friends of Azamfc, nature ya kiwanja. Si unajua kuna mtu kapeleka finali nyumbani kwake kwenye timu lake ile Mama Samia anapenda kuliita timu lake. Maana Mama Samia shaka kauli yake, kuna mtu ana timu lake anajifisha kwenye